Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi, koma, tubia wewe.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير الأنبياء والمرسلين، نبينا وشفيعنا وحبيبنا محمد بن عبد الله الأمين، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن أحسن الحديث كتاب الله تبارك وتعالى، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada za kheri kiongozi wetu Nabii Muhammad alayhi salatu wassalam, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa mara nyingine ametujumuisha katika moja ya nyumba zake tukufu kwa madhumuni matukufu ya kudarasishana kitabu chake kitukufu cha Qur'ani kwa kile kiwango ambacho Mola wetu mtukufu Subhana anatuwafikisha nacho. Darsa letu katika darsa zilizotangulia zilisimama katika aya ya 93, na kwa taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala darsa letu litaondokea katika aya ya 94, kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala: wama arsalna fi qaryatin min nabiyyin illa akhadhna ahlaha bilba'sa'i wadh-dharra'i la'allahum yadharra'un thumma baddalna makana as-sayyi'ati al-hasana hatta 'afaw وقالوا قد مس آباءنا الضراء والسراء فأخذناهم بغتة وهم لا يشعرون. Baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, tukiendelea na darsa zetu, kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala: wama arsalna min qaryatin min nabiyyin. Sheikh Muhammad Sabuni rahmatullahi alayhi rahmatan wasi'a anasema: almunasabatu lamma dhakara ta'ala qisas al-anbiya'i, alipotaja mtukufu Subhana visa vya mitume Nuh, Hud, Saleh na Luti pamoja na Shuaibu, wama ahalla biaqwamihim, na kile kilichowafika watu wao, minal adhabi wan nikal, hina lam tujid fihimul mau'izatu, Pale yalipokuwa mawaidha kwao hayakuleta manfaa. Dhakara taala huna, Allah mtukufu anataja katika darasa letu la leo sunnatahu lilahiya, kawaida yake ya kiungu, fil intiqami mimman kadhaba anbiyaahu, kwamba Mwenyezi Mungu siku zote huwanakamisha wale wote wenye kuwakadhibisha mitume yake. Wadhalika bitadarruji maahum bilbaasai wadharai, huwa anawanakamisha kidogo kidogo, anaweza kuwapelekea maradhi, anaweza kuwapelekea njaa, anaweza kuwakosesha amani, wanaweza wakawa wanajua kali, wanaweza wakawa wana mvua nyingi. Yote haya ni katika mitihani yake Allah anayoweza kuwachukulia hatua wale wote wenye kwenda kinyume na mitume aliyowapeleka. Anawafanyia tadrij bitadarruji maahum bilbaasai wadharai thumma binni'mati warrakhai. Lakini pia Mwenyezi Mungu anaweza akawafanyia tadriji watu wenye kumwasi kwa kuwapelekea neema nyingi, akawapelekea maisha bora, watu wakajiona wako sawa sawa, hawana tatizo. Thumma bilbatshi bihim, kisha Mwenyezi Mungu anawashambulia illam yu'minu, ikiwa hawakuamini. Kwa hivyo ndiyo darasa letu. Allah mtukufu anasema wama arsalna fi qaryatin min nabiyin, hatujapatapo kumpeleka katika mji wowote ule nabii miongoni mwa manabii tuliowapeleka, ikisha mtume huyo asiaminiwe, ikisha mtume huyo asisadikiwe, ikisha mtume huyo asifuatwe, illa akhadhna ahlaha, isipokuwa huwachukulia hatua watu wa mji huo tuliowapelekea mtume, alafu wasimuamini mtume huyo, huwachukulia hatua bilbaasai wadharai, tunawapelekea hali ngumu ya maisha, tunawapelekea madhara na matatizo katika kuwataka labda wanaweza wakazinduka kwamba haya yanayotufika yamesababishwa na sisi kwenda kinyume na mitume ya Mola wetu. Ndio Allah anasema hufanya hivyo la'allahum yadharraun, ili hao waliopelekewa mitume na kuwakataa wanapoona hali ya maisha siyo ya kawaida, Allah anatarajia kutoka kwao wanaweza wakanyenyekea kwake kwa kutambua kumbe sisi matatizo yanayotufika yamesababishwa na kwenda kinyume na amri za Allah. La'allahum yadharraun, Mwenyezi Mungu huwaletea baasai wadharai ili hao watu waweze kurudi kwa Allah na kumuomba msamaha. Ndiyo madhumuni yake yanayokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma, ikisha baada ya hali hizo ngumu, maradhi, shida na kadhalika, badalna, huwa tunabadilisha makana sayiati, ile nafasi ya kuwa na hali ngumu tunabadilisha alhasana, kwa kuwaletea hali bora ya maisha. Wananeemeka watu, wanarudi katika neema, hata afau, mpaka wanakuwa wengi, wanazaana tena, maisha yanakuwa ya kawaida. Waqalu, alafu wanakuwa na msemo, Qad massa abaana dharra wasarrau, dunia ndiyo ilivyo. Baba zetu walipita katika wakati wa madhara na walipita katika wakati wa neema. Kwa hivyo madhara ni katika mzunguko tu wa mabadiliko tabia nchi, si kwa sababu eti tumemkosa Mwenyezi Mungu. Hapana, wazazi wetu walipitia hali hizo na walipitia katika hali za neema, huwa wanasema hivyo. Sasa wanapozama katika dunia katika hali hiyo, fa akhadhnahum, hapo sasa ndipo tunapowatia mkononi, baghtatan, kwa ghafla, wa hum la yashurun, ili hali wenye kutiwa mkononi hawajui kwa nini tumetiwa mkononi, kwa kosa gani tulilolifanya hawajui. Anasema hivyo subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo waweza ukaona hali ngumu imekamata. Hali ngumu hiyo Mwenyezi Mungu anawataka waja wake watanabahi, kwa nini hali iwe hivi? Anataka watu watadharai kurudi kwa Allah. Wasiporudi kwa Allah, Mwenyezi Mungu anawabadilishia hali, wanakuwa katika neema. Mwishowe wanasema mwaka jana au mwaka juzi hali ilikuwa ngumu kweli kweli, lakini ndo dunia ilivyo. Hali inakuwa nzuri, hali inakuwa mbaya, kwa sababu sasa hivi Mungu ameshawaweka katika neema, lakini ya istidraj. Sio kwamba neema anayowapa ni neema ya kuwapenda, ni neema ya kuwapururia. Si mnaitaka dunia? Kama hamtaki kuwaidhika dunia hiyo chukueni. Alafu watu wakishakuzama katika dunia, Mwenyezi Mungu ndio analeta sasa bakora yake ya kweli. Wakati watu wanapochukuliwa hatua, wanachukuliwa hatua bila ya wao wenyewe kuwa na uhakika. Kwani adhabu hizi hasa, kwani bakora hizi hasa zimesababishwa na nini? Kwa sababu wao wanaona ile hali ilikuwa ni hali ya kawaida kutokea katika dunia. Sijui tumefahamiana kauli ya Mwenyezi Mungu mtukufu, wama arsalna min qaryatin min nabiyin. Anaambiwa Bwana Mtume na tunaambiwa wafuasi wake Nabii Muhammad, hatujapatapo kumpeleka nabii yoyote katika mji wowote ule. Mfasiri anatuambia fil kalami, katika haya maneno kipande hicho cha aya, hadhfun, kuna majazi hadhfu, kuna jumla iliyoondoshwa au kuna maneno yaliyoondoshwa. Asili yake ilikuwa hivi: wama arsalna fi qaryatin min nabiyin, hatujapatapo kumpeleka katika mji wowote mtume yoyote yule. Maneno yaliyoondoshwa, fakadhabahu ahaluhu, wale tuliowapelekea huyo mtume wakamkadhibisha huyo mtume. Illa akhadhna ahlaha, isipokuwa onyo letu la kwanza huwa tunawachukulia hatua watu wake, bilbaasai wadharai, ay aqabnahum, tunawaadabisha bilbuusi walfaqiri, kwa hali ngumu ya maisha, kwa ufakiri, mpaka watu wote wanatambua kwamba sasa tunapita kipindi kigumu. Lakini sio hivyo tu, walmaradhi, tunawapelekea maradhi mazito mazito, maradhi ambayo madaktari hawakuyasomea. Wasuil hali, tunawapelekea hali mbaya, hakuna anayeweza kumuamini mwenziwe, hakuna anayeweza kupata msaada wa mwenziwe. Laallahum, tunaipeleka hali hiyo tukitaraji kwamba watu hao wakiona hali iko hivyo, yadharauna, wapate kunyenyekea kurudi kwa Allah.
Tunafahamiana vizuri hapo eh? Madhumuni Mwenyezi Mungu wakati mwingine huleta maradhi yasiyofahamika, madaktari hawakuyasomea, kwa sababu kuna maradhi mengine madaktari wanatibu kwa uzoefu tu wa kuwa wao madaktari, lakini hayajulikani kabisa, ndo kwanza yanakuja duniani. Yanakuja maradhi kama hayo. Yanapokuja maradhi kama hayo, sio watu waangaike kutafuta maski na madude gani. Watu wanatakiwa watadharai kwa Mwenyezi Mungu kwamba maradhi hayo hayakuja tu, yamekuja yakiwa adabu ya watu kutokufuata mafunzo yaliyoletwa na Mtume wa Allah. Hapo vimefahamika, waelewe watu wote katika dunia. Huo ndio ukweli na hayo ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kutafuta sanitize, kutafuta maski, kutokupeana mikono, watu wakasalimiana na miguu, hiyo siyo tadharui. Watu warudi kwa Allah, waangalie makosa katika nchi, waangalie dhulma katika nchi, waangalie maasi katika nchi. Yakitengenezwa hayo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataondosha maradhi hayo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataondosha njaa hiyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataondosha hali mbaya iliyo katika taifa hilo. Hiyo ndiyo sababu ya kuleta maradhi hayo. Illa akhadhna ahlaha bilbaasai wadharai. Na waomba wanadarsa wenzangu, hii aya ifahamike sana, iko katika Suratul A'rafi aya ya 94. Uwe umeihifadhi kwanza, alafu uihifadhi na tafsiri yake, ili uwe unatembea na akiba kibindoni, lugha ya kule kwetu Rufiji. Huo ndio ukweli. Tunafahamiana? Tayib, ay aqabnahum bilbu'usi walfaqri walmaradhi wa su'il hali. Kwa madhumuni gani ya Rabbi? Anasema la'allahum yadharraun. Mungu anataka watu wanyenyekee kwake, kai yatadharrau wayakhdhau wayatubu min dhunubihim. Anataka watu wajirekebishe, ndio huleta mitihani kama hiyo. Kwa bahati mbaya sana, dunia inapofikwa na majanga kama hayo, kwa kuwa watu hatuko pamoja na Mungu wala hatuko na haya maandishi ya vitabu vya Mungu, hakuna anayefunua macho kuelekea upande huo. Tunawasikiliza wanasayansi. Kinachotakikana nini? Tusisalimiane kwa mikono. Kinachotakikana nini? Mtu asivute pumzi za mwenzake, avae maski sijui kidude gani. Kinachotakikana nini? Mtu akimgusa mwenziwe anawe kwa sanitizer. Haya ndiyo tunayoyaangalia, lakini mwenye kuumba ulimwengu wake anatuambia la'allahum yadharraun, ay kay yatadharrau, anataka Mungu watu wanyenyekee, wayakhdha'u, ina maana hiyo, wayatubu, na anataka watu wajirekebishe, min dhunubihim, kutoka katika madhambi yao. Sasa kama watu hawakutubia, anasema thumma badalna makana sayyiati alhasana, kama vile korona imeondoka, hali imerejea kuwa ya kawaida eh? Watu wakidhani kwamba wao wameishinda korona, watu wakidhani kama kwamba wao wameushinda ukimwi, watu wakidhani kama kwamba wameshinda yale maradhi makubwa makubwa, na umaskini wakidhani kama kwamba wameushinda. Kumbe mwenyewe Subhana anasema kama hamkutaka kurudi na kunyenyekea, thumma badalna makana sayiati alhasanata, kisha ile hali mbaya Allah anasema tunaiondosha kwa kuirejesha hali nzuri.
Korona imeondoka, maradhi mengine yanaondoka, kinyakunya yanaondoka, njaa inaondoka, watu wanarudi katika maisha ya kawaida. Ai thumma badalnahum bilfaqri walmaradhi, tunawabadilishia ule ufukara na maradhi kwa kuwaletea nini? Alghina, tunawaletea uchumi kutengamaa, wasihata, tunawaletea afya, watu wote wanakuwa wako sawa. Hata afau, watu wakishiba wanazaa, watu wakiwa na afya ndio wanazaa. Mtu akiwa na njaa mke hamtamani, wala mke hamtamani mmewe. Tumefahamiana? Wakishakuwa wazima na wana nafasi, afau, wanakuwa wengi, kwa maana wanazaana. Hata kathuru, wanamau, wanakuwa, wakalu, wanabaki na msemo wakisema, kadimasa abaana dharrau, dunia ndiyo ilivyo, wazazi wetu yaliwafika madhara kama hivi, wasarau, alafu madhara yakaondoka, zikaja neema, wakaishi katika neema. Ai abtaratuhumun ni'matu, watu wakisha kuondoka katika yale matatizo, neema zinazokuja zinawafanya kuwa na jeuri, Wanafanyika kuwa na batwara. Wa asharu, wanakuwa wakorofi. Faqalu, wakasema, kufuranan laha, kwa kuzikufuria zile neema. Hadhihi adatu dahari, hii ndiyo kawaida ya dunia. Wakad massa abaana mithlu dhalika min almasaibi, baba zetu walifikwa na mfano wa misiba kama hii. Wa minarrakhai, na walifikwa na neema. Walaisat biuqubatin min Allah, hii bwana sio adhabu kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Falinabqi ala duniana, falinabqi, sisi na tubakie na tuendelee, ala duniana, na dunia yetu na maisha yetu ya kawaida, au ala dinana, tubakie katika mfumo wetu tunaoishi nao. Wanaambizana hivyo. Tafsiri anatuambia walgharadhu, Waislamu, malengo ya aya hii, anna Allaha, kwamba Mwenyezi Mungu ibtalahum bisayiati, anawatihani waja kwa kuwapelekea mitihani ya maradhi na kadhalika, liyunibu ilaihi. Tayib, anawapelekea mitihani, lengo walgharadhu anna Allaha ibtalahum bisayiati liyunibu ilaihi, ili wapate kurejea watu kwa Allah, wamuombe msamaha, wamtake radhi Mola wao. Fama faalu, hawakufanya hivyo. Thumma bilhasanati, kisha Mungu huwatihani watu kwa kuwapelekea maisha bora, liyashkuru, ili wamshukuru Mungu. Fama faalu, vile vile hawakufanya hivyo. Falam yabqa, utaona hapo hapakubakia tena, illa an yaakhudhahum biladhabi, isipokuwa Mungu awatie mkononi kwa kuwaadhibu. Walihadha qala taala fa akhadhnahum baghtatan, tunakuja kuwachukulia hatua sasa kwa ghafla, wa hum la yashuruna, ili hali wao hawajui kwani tunaangamizwa kwa kosa gani? Wao hawajui. Walisema ile shida ni mambo ya kawaida na neema ni mambo ya kawaida, ndiyo mzunguko wa dunia. Lakini mwenye dunia yake anasema anapoleta mitihani, la'allahum yadharraun, anawataka viumbe wamnyenyekee Allah. Anapowaletea neema, la'allahum Yashkurun, ili wapate kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini hapo mwenye elimu yake ndo atasema madaktari bingwa wameweza kufanikiwa kuondosha maradhi fulani. Yatasemwa maneno mengi hapo, kumbe wala. Katika Suratul An'am tumesoma aya kama hizi Waislamu. Allah anasema walaqad arsalna ila umamin min qablika, tulishapeleka katika nyumati kabla yako Muhammadi, tulipeleka mitume, na hao nao walipowakataa mitume, fa akhadhnahum bilba'sai, tukawachukulia hatua kwa kuwapa hali ngumu ya maisha, wadharai, tukawapelekea madhara, njaa, maradhi, laallahum yatadharraun, ili wapate kurudi kwa Mola wao, ili wapate kumnyenyekea. Falaula idh jaahum ba'suna tadharrau, kwa nini pale watu wanapojiliwa na mitihani yetu hawanyenyekei kwa Allah? Falaula, kwa maana ya halla, kwa nini anasema Allah idh jaahum ba'suna tadharrau, pale wanapojiliwa na mitihani yetu kwa nini wasinyenyekee? Anasema subhanahu wa ta'ala, walakin qasat qulubuhum, lakini bado ndio watu nyoyo zao zinakuwa ngumu. Wazayyana lahumu shaitanu, na anawapambia wao sheitani, makanu yaamalun, yale waliokuwa wakiyafanya wanayaona ndiyo mazuri, fanyeni, hakuna tatizo lolote. Allah anasema falamma nasu ma dhukiru bihi, walipoacha mawaidha waliowaidhiwa kwayo, fatahana alaihim abwaba kulli shay'in, tukawafungulia milango ya neema. Anayetaka madaraka tulimpa, anayetaka mali tulimpa, anayetaka cheo tulimpa, anayetaka umaarufu, hata kama siyo njia ya halali, anafika katika kile cheo, anafika katika ile neema, anafika katika yale madaraka, anaupata ule utajiri, hata kama si njia ya halali. Na mtu anaweza akasema namshukuru Mungu bwana, umaskini sasa hivi alhamdulillah sina hizo pesa. Umefanyaje? Kaiba. Lakini eti anasema namshukuru Mungu. Na mwenye madaraka hivyo hivyo anaweza akaiba huko, lakini akathubutu kusimama mbele za watu akasema namshukuru Mungu, nimepata nafasi hii. Umepata nafasi hiyo? Hebu kaa mwenyewe peke yako kwanza, huoni unamuongopea Mungu? Unasema namshukuru Mungu, huoni unaongopa? Umefahamu eh? Kwa hivyo ndio Mungu anatuambia walakin kasati qulubuhum, nyoyo za watu zinakuwa ngumu. Wazayyana lahumu shaitanu, na sheitani anawapambia makanu ya'malun. Falamma nasu ma dhukiru, watu walipoona hayana maana mawaidha ya Mwenyezi Mungu waliowaidhiwa, Mwenyezi Mungu akawaona kumbe hawa wanataka dunia. Fatahana alaihim abwaba kulli shay'in, tukawafungulia milango yote, kila mwenye kutaka chake na achukue. Fatahana alaihim abwaba kulli shay'in, kila mlango tukauweka wazi. Hata idha farihu bima utu, mpaka walipofurahi wamezama katika neema walizopewa, japokuwa Mungu hakuziridhia. Akhadhnahum baghtatan, tukawatia mkononi kwa ghafla. Fa idha hum mublisun, ukitahamaki wamekata tamaa, hawajui mahala pa kukimbilia. Tuliwahi kusema usichekelee na usifurahie tu kuambiwa jina lako leo limetangazwa kwamba na wewe katika watu watakaokula mapema. Ziangalie hizi aya, Je, sio Mwenyezi Mungu amenipandisha nafasi hiyo ikiwa ni istidraji? Ushafahamu eh? Sio muhimu kushangilia tu na watoto nyumbani, leo tupike biriani leo. Kwa nini? Jina hamkulisikia limetoka hewani. Si muhimu. Jiulize wewe mwenyewe, hii nafasi kweli Mwenyezi Mungu amenipa kwa kuwa ninastahiki niwatumikie wenzangu, au hii ndiyo istidraji ya wale waliomuasi Mungu alafu Mungu ameamua kuwafungulia milango? Lazima uwe makini hilo. Pia ukipata mali jiulize mara mbili mbili, hii mali kweli Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameridhika na uchumi wangu, naipata kwa njia ya halali au Mwenyezi Mungu ananisukumia? Sio muhimu mali tu, sio muhimu cheo tu. Tunafahamiana eh? Tunaambizana hivi vizuri, kila Muislamu aelewe, aelewe. Tayib, ndiyo Mwenyezi Mungu anayazungumza maneno haya, fa akhadhnahum, baadaye au hatimaye tunawachukulia hatua baghtatan, kwa ghafla sana, wahum, lakini hao wanaochukuliwa hatua la yashurun, maskini hawajui kwa nini wako katika hali fulani, kwa nini Mungu anawachukulia hatua, wenyewe hawajui, kwa sababu hawendi sambamba na mafunzo ya Allah na maelekezo aliyokuja nayo Nabii Muhammad. Tunafahamiana vizuri eh? Anasema hivyo Subhanahu wa Ta'ala, thumma badalna makana sayyiati alhasana, kisha tunawabadilishia ile hali ngumu tuliyowatihani ili wapate kunyenyekea, tunaiondosha kwa kuileta hali nzuri. Hata afau, mpaka wanakuwa wengi watu wanazaana, maisha yanakuwa kawaida sana. Waqalu, hapo sasa wanakuja wanasema kad massa abaana dharrau. Unafikiri matatizo yale ilikuwa adhabu? Hapana, ule ndio mzunguko wa dunia. Hata wazazi wetu yaliwafika madhara wasarau, pia wazazi wetu walipita katika neema. Fa akhadhnahum baghtatan wa hum la yash'urun. Tuko pamoja eh? Walau anna ahla alqura amanu, lau watu wa mji wowote au miji yoyote ile, baada ya mitihani au baada ya kupelekewa mitume, wangeliamini imani ya kweli, wattaqau au wattaqau, ndio wakaishi na hofu ya Mwenyezi Mungu majumbani mwao, makazini mwao, mashambani mwao, madarakani mwao, wakaishi na hofu ya Mwenyezi Mungu Subhana. Allah anasema la fatahana alaihim barakatin minas samai, tungeliwafungulia baraka kutoka mbinguni. Allahu akbar. La fatahana alaihim, ndiyo jawabu ya sharti hiyo. La fatahana alaihim, tungeliwafungulia watu hao barakati minas samai, tungeliwafungulia baraka kutoka mbinguni, wal ardhi, na baraka kutoka ardhini. Neema ingelikuwapo katika dunia, watu wangelikuwa na vyakula vya kutosha, maisha yangelikuwa raghada, maisha yangelikuwa bora, maisha yangelikuwa rahisi. Walakin kadhabu, lakini watu wa dunia hawakuishi na imani, watu wa dunia hakuishi na hofu ya Mwenyezi Mungu, sio majumbani mwao, sio mashambani mwao, si makazini mwao, si madarakani mwao, hawaishi na hofu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kimetokea nini? Fa akhadhnahum bima kanu yaksibun, tumewachukulia hatua kutokana na ule uchumi wanaoufanya. Kwa hivyo mtakula mrututu Kule kwetu Rufiji mrututu ni mti wa uchungu sana. Zamani ilikuwa ndio dawa ya vile vidonda sugu, unatiwa huo mrututu. Basi maisha magumu, tatafuna mrututu mpaka watu watakaporudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Asikwambie mtu yatabadilika maisha kwa maneno ya mdomoni, yatabadilika maisha kama watu watamuamini Allah, wataishi anavyotaka Allah na wataishi katika khaufu ya Allah. Mwenyezi Mungu atafungua barakati samawati wa barakati al-ardhi. Hizo baraka sasa hivi zimefungwa, ndo maana ya aya, eh? Tumefahamiana. Mvua itanyesha mwezi huu sasa hivi, ngoja litoke jua wiki moja tu, utafikiri haikunyesha mvua. Ukichimba chini unayatafuta maji kwa kalbi 40 ndio unakwenda kuyaona huko. Aka, hii mvua imenyesha juzi. Umefahamu eh? Mungu anaileta tu mvua yangu ingalipo, msizani kwa kuwa mmekata miti nimeshindwa kuleta maji, mpaka tunazama. Nyie mabadiliko tabia nchi. Umefahamu? Mvua haikosi kuja kwa sababu ya kukata miti. Hapana, hayo maneno si kweli. Hayo maneno wanasema watu wa dunia, wana sayansi, sijui huko wenyewe mnajua, lakini maneno ya Mungu, mvua inapatikana kwa mambo matatu. Maneno ya Mungu, mvua inapatikana kwa mambo matatu. Kwanza, inaondoka mvua kwa maasi, lakini mvua itarudi kwa mambo matatu. Haiondoki mvua kwa kukata miti. Kukata miti unatengeneza mkaa, unajengea nyumba, sio maasi, eh? Umefahamu? Lakini mvua inaondoka kwa maasi. Sasa inarudije? Sababu za kurudi mvua ni tatu. Sababu ya kwanza, istighfar. Watu wakisha kukosea warudi kumuomba msamaha wa kweli Mwenyezi Mungu. Nabii Allahi Nuh anawaambia watu wake, faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara, mkileta msamaha mkaomba, yursili samaa alaikum midrara, atawaleteni mvua za kutosha. Sababu ya pili, alistiqama, watu kuwa na istiqama na Mola wao subhanahu wa ta'ala, kuwa wameshikamana na amri za Mola wao. Qala ta'ala, wa allaw istaqamu ala tariqati la asqainahum ma'an ghadaqa, tungeliwashushia maji ya kutosha. Sababu ya tatu ya kufanya mvua zije, ataubatu, watu kutubu toba ya kweli. Thumma tubu ilaihi, kisha tubieni kama mmemkosea Allah. Mukifanya hivyo, yursili samaa alaikum midrara, Mungu atawapelekea mvua za kutosha. Wayazidukum quwwatan ila quwwatikum, Mungu atakuzidishieni nguvu. Nguvu ya kwanza kula baba, eh? Maisha yakiwa yametononoka, mtu kila mmoja ana nguvu, hata haya maradhi madogo madogo haya yanapotea. Umefahamu? Wayazidukum quwwatan ila quwwatikum wala tatawallau mujrimin, musikengeuke mkawa watu wa maaswi, shida zitaendelea. Tunafahamiana eh? Taib. Walau anna ahla alqura, lau watu wa miji, amanu, wangeliamini imani ya kweli, wattaqau, wakaishi na hofu ya Mungu. Tukizungumza imani, ofisini imani ifike, kazini pako imani ifike, shambani pako imani ifike, ndani ya nyumba yako imani iwemo. Sio imani mpaka ukirudi kazini, hapana. Sio imani mpaka ukiondoka katika nafasi yako, hapana. Sio imani mpaka ukifilisika ndio imani, hapana. Watu wanatakiwa kuishi imani kila mahala, lakini wattaqau, Wakaishi na hofu ya Mwenyezi Mungu. Hofu ya Mungu itawale kila mahala. Ukiwa kazini, hofu ya Mwenyezi Mungu. Tunafahamiana? Ay walau anna ahla tilka alqura, lau watu wa miji hiyo, alladhina kadhabu, ambao waliwakadhibisha mitume wa uhuliku wakaangamizwa, lau amanu billahi wa rusulihi, lau wangelimuamini Allah na mitume yake, wattaqul kufra wal maasiya, wakajikinga na ukafiri na maasi. Allah anasema la fatahana alaihim, hiyo ndiyo jawabu ya lau, tungeliwafungulia watu hao barakati minas samai, tungeliwafungulia baraka kutoka mbinguni, wal ardhi, na tungeliwafungulia baraka za ardhini. Mvua zingelinyesha za baraka na ardhi ingeliotesha kwa baraka. Mfahamu? Lazima tungelishiba. Ai la wasaana alaihimul khaira, tungeliwakunjulia watu hao kheri, min kulli janibin, kila upande. Wakila barakatu samai almatar, si ndio eh? Mvua. Wa barakatu lardhi athimar, matunda. Qala Sudayu fatahna alaihim abwaba samai wal ardi birrizqi, tungeliwakunjulia riziki, ikawa watu maisha yao sio ya kubahatisha kama ilivyo dunia leo. Mmefahamu eh? Walakin kadhabu, lakini walikadhibisha kuwakadhibisha mitume hao. Fa akhadhnahum, Allah anasema kwa sababu ya kuwakadhibisha mitume yetu tukawachukulia hatua bima kanu yaksibun, kutokana na yale waliokuwa wakiyachuma. Kwa hivyo watu watakuwa wanaishi katika dunia na matukio ya yale ya maisha yao wenyewe wanayoyafanya. Wao wanaweza wakaifanya dunia kuwa mahala salama, penye kheri, penye neema, kama watamuamini Allah na kutekeleza amri zake. Lakini kama wanataka kutafuna mlututu, basi watautafuna mlututu, kwa sababu Mungu anawatizama watu wanataka nini. Tumefahamiana? Tayib. Walakin kadhabu rusula faaqabnahum, tukawaadhibu bilhilaki bisui kasbihim, kwa kuwaangamiza kwa sababu waliokuwa wanayafanya yalikuwa mambo mabaya. Huwezi kufanya mambo mabaya alafu Mungu akupe mambo mazuri, na kama atakupa mambo mazuri, elewa hiyo ni istidraji, sio kama kwamba Mungu anakupenda. Tunafahamiana vizuri eh? Wa idha aradna an nuhlika alqura amarna mutra fiha fafasaku fiha fahaqqa alaiha alqawlu fadammarnaha tadmira. Tayib, ndio tayib. Anaendelea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema afa amina ahlul qura. Hii imekuja kwa maana ya istifhamu, lakini istifhamu hii istifhamul inkar. Mwenyezi Mungu kwa hapa inavyosomeka maana yake hivi, wanaaminisha watu wa miji. Afa amina ahlul qura, hivi wanaaminisha watu wa miji, an yaatiyahum ba'asuna bayatan, kwamba wao haiwezi kuwajia adhabu yetu wakati wakiwa wamelala usiku. Wahum naimun, hali ya kuwa wamelala. Wanaamini hivyo. Awa amina ahlul qura, au wanaamini watu wa miji, An yaatiyahum ba'asuna dhuha, kwamba haiwezi kuwajilia adhabu yetu wakati wa asubuhi mapema, wahum yalabun, ili hali wanafanya mazoezi za kuimarisha mili yao. Sasa istifhamu hizi zina maana ya inkar. Anachokusudia kusema Allah subhanahu wa ta'ala, afa amina ahlul qura, wasijione wako salama watu wa miji, wasijiaminishe, wasidhani wako salama. Kwa nini hawako salama? An yaatiyahum ba'suna bayata, wakati wowote wanaweza wakajiliwa na adhabu zetu wakati wa usiku, wa hum naimun, hali ya kuwa wenyewe wamelala, ikawa adhabu imewachukua hali ya kuwa wamelala. Awa amina ahlul qura, wasijione wako salama watu wa miji, wasijiaminishe watu wa miji, an yaatiyahum ba'asuna, kwamba haitawajilia adhabu yetu wakati wa dhuha. Inaweza ikawajilia adhabu wakati wa dhuha, asubuhi mapema, wahum yalabun, hali ya kuwa wao wenyewe wako mazoezini. Yale aliyokuwa anayasema marehemu, Mungu amrehemu, Alhabibi Sheikh Hussein bin Hassan Nyundo, Wake za watu na waume za watu wamevaa visuruali vinawabana, eti wenyewe wana vikundi vya mazoezi. Akiulizwa mume, mkeo yuko wapi? Yuko mazoezi huko. Ndio nyuma alikuwa anasema hivyo Sheikh Nyundo. Mungu amrehemu. Mkeo aenda kugarauzwa na watu huko, eti anafanya mazoezi. Tena husafiri wakenda Dar es Salaam, kikundi chetu cha mazoezi, wanakwenda Pemba, kikundi chetu cha mazoezi, wache wakafanya mazoezi huko. Akirudi utamkuta yuko vizuri mazoezini. Mmefahamu? Tayib, ndiyo Allah mtukufu subhanahu wa ta'ala anasema, afa amina ahlul qura an ya'tiyahum ba'suna bayatan wa hum qaimun naimun. Alhamzatu lilinkar, ay hal amina haulai almukadhibun an ya'tiyahum adhabuna layla wa hum naimun ghafiluna anhu. Aw amina ahlul qura an ya'tiyahum ba'suna duha wa hum yal'abun am hal aminu an ya'tiyahum adhabuna wa nikaluna naharan jiharan wa hum yalhuna, wanapumbazika, wayashtaghiluna, wanashughulika bima la yujidi, katika mambo ambayo hayaleti faida, kaannahum yalabun, kama kwamba wanacheza tu. Afa aminu makra Allah, na hii vile vile ina maana moja, wasiamini mipango ya Mungu ni mikubwa. Afa aminu makra Allah, wasiamini mipango ya Mwenyezi Mungu. Fala ya amanu makra Allah, hakuna anayeweza kujiaminisha na mipango ya Mwenyezi Mungu illa alqaumul khasirun, isipokuwa watu waliokula hasara ndio wanaweza wakajiaminisha kwamba wako salama na mipango ya Mungu. Lakini watu wenye kumuogopa Mungu wakati wote wanaishi ala hadharin wa khaufin. Huenda umauti ukanifika hapa, nikisimama na mke wa watu pale, ukija umauti ukanifika pale, hata nikiondoka watoto wangu kafa bwana, alikuwa na mwanamke si mkewe bwana, umefahamu? Anakuwa na hofu mtu, nije kuonekana hivyo itakuwaje ya Rabbi? Niende na mtoto wa mtu ndani ya nyumba, nkija kufa mule itakuwaje ya Rabbi? Mtu anaishi ala khaufin wa hadharin. Shafahamu eh? Basi mtu anathubutu kumchukua mke wa mtu hapa kwa sababu anafanya naye kazi ofisi moja na yeye ndiyo mkubwa, anamtafutia semina Arusha, umefahamu eh? Ili akapate nafasi zaidi. Wakifika Arusha hakodi vyumba viwili yule bosi, Tukodi vyumba viwili utakuwa hupati pesa nyingi bwana. Ushafahamu hichi chumba kina vitanda viwili, we utalala pale, mie nitalala hapa. He, mke wa mtu ulale naye chumba kimoja, hata uwe nabii huwezi. Umefahamu eh? Huwezi, usijidanganye. Sitaki kutudanganya, huwezi bwana. Lakini watu wanafanya hivyo, na akimuona mgumu mgumu kidogo anampa semina moja, akipata pesa nzuri kashanunua kiwanja, sasa anataka aweke foundation mtoto wa kike. Bosi, hakuna semina nyingine. Ah, utapata wapi semina unajifanya mgumu we? Mfahamu hilo tego hilo, naliona hilo tego eh? Bosi, na wewe uachi masara yako. Mimi nataka hivyo kweli mwenzio semina. Unataka kweli eh? Basi anamtafutia semina nyingine mzuri Mbeya. Akirudi, mume wangu nataka ukanisaidie kupiga foundation hivyo la deki. Kwenda kupiga foundation. Kumbe mwenyewe kaanza kupiga foundation huko. Taib. Afa aminu makra Allah, wanajiaminisha watu na mipango ya Mwenyezi Mungu. Fala ya amanu makra Allahi, hakuna anayeweza kujiaminisha na mipango ya Allah illa alqaumul khasirun, isipokuwa watu waliokula hasara eh? Tayib. Allah mtukufu subhanahu wa ta'ala anaendelea kusema, awalam yahdi lilladhina yarithuna al-ardha, hivi haijakaa wazi kufahamu wale ambao wanakuja kuilithi ardhi min baadi ahliha, baada ya wale waliokuwapo katika dunia kuangamizwa na kufa eh? Sisi tumekuja hapa duniani, kulikuwa na watu wengine, wengine walikufa kwa mida yao, lakini wengine waliangamizwa. Sisi tumekuja kuirithi ardhi, tunafahamu kwamba Karuni aliangamizwa, tunafahamu Firauni aliangamizwa, tunafahamu waliomwasi Lutu waliangamizwa. Sasa ndiyo Mwenyezi Mungu anasema awalam yahadi, yahadi hii yatabayanu, haijakaa wazi, bado hawajafahamu. Lilladhina yarithuna al-ardha, kwa wale ambao wanakuja kuirithi ardhi, wanairithi ardhi ndio wanairithi ardhi min baadi ahliha, baada ya kuondoka waliokuwa wanaishi katika ardhi hiyo. An lau nashau asabnahum bidhunubihim, kama tungelitaka tungeliwachukulia hatua na wao kwa yale madhambi wanayoyafanya. Wanatba'u ala qulubihim, na Allah anasema tunagonga mihuri ya upotevu katika nyoyo zao. Fahum la yasmaun, kwa hivyo hawasikii chochote, hata wale waliokuja baadaye. Tunaambiwa Karuni, tunaambiwa Firauni, lakini kama kwamba hakikutokea kitu. Tunafanya yale yale walioyafanya wale waliotangulia kabla yetu. Tumefahamiana? Tayib. Awalam yahdi lilladhina yarithuna al-ardha min ba'di ahliha, kwa maana awalam yattadhih, haijakaa wazi, wayatabayan, haijabainika, lilladhina yakhlufuna al-ardha, kwa wale ambao wanakuja kuchukua badala katika ardhi, baada ihlaki ahliha alladhina kanu yaamurunaha qablahum, baada ya kuangamizwa wale waliokuwa wanaishi na kuimarisha dunia hiyo kabla yao. Walmuradu biha, makusudio hapa kufaru Maka, makafiri wa Maka, wa man haulahum, na walio pembekozoni mwao. Anasema allau nashau, kama tungelitaka, asabnahum bidhunubihim, tungeliwachukulia hatua kwa sababu makosa na wao wanayo. Lau aradna la ahlaknahum bisababi dhunubihim kama ahlakna man qablahum, kama tulivyowaangamiza waliotangulia. Qala fil bahr, anasema mwana wazuoni katika Al-Baharul Muhit, ay qad alimtum, nyinyi mnajua, ma halla bihim, kilichowafika hao waliokuwapo. Afama tahadharuna, basi kwa nini nyinyi hamui na tahadhar, an yahulla bikum ma halla bihim, ili yasije yakawafika yaliyowafika wao. Kwa nini munafanya yale yale? Fadhalika laisa bimumtani'in alaina lau shi'na, hili la kuwaletea adhabu halizuiliki kwetu kama tungelitaka, lakini Mungu anataka tujifunze kupitia wenzetu waliotangulia. Sisi sio wa mwanzo katika hii dunia, umefahamu eh? Kuna watu wamepita, kama kuna watu walikuja duniani wakahangaika na mali tu, Mwenyezi Mungu akawaadhibu kwa hilo. Basi hao watu iwe funzo kwetu sisi na siye tunayehangaika na mali tu. Kama kuna watu walikuja katika dunia wakahangaikia vyeo tu na madaraka, Mungu akawaadhibu kwa hilo. Na sisi tuliopo leo katika dunia tunatakiwa tujifunze, kumbe sio tulilokujia duniani kuhangaikia vyeo na madaraka au kuhangaikia mali na umaarufu, sio tuliloletewa duniani hilo. Tumefahamiana eh? Kwa sababu wenzetu waliangamizwa kwa hilo hilo. Tujifunze kutoka kwa wenzetu. Tumefahamiana? Tayeb. Wanatbau, tunagonga mihuri, ala qulubihim, katika nyoyo zao, fahum la yasmaun, ay wanakhtimu ala qulubihim fala yaqbaluna mau'izatan, watu hawayapokei mawaidha, wala tadhkiran, wala hawapokei ukumbusho, samaa muttafi'in bihima, usikiaji wa kuweza kunufaisha na mawaidha na huo ukumbusho, hawafanyi hivyo. Tilkal qura, Allah anasema hiyo miji, tilkal qura nakusu alaika min ambaiha, hiyo miji tunakupa habari zake, kwa maana anawakusudia watu walioishi katika miji hiyo. Miji hiyo imepita mingi katika dunia hii, na Qur'ani imetusomesha kuanzia baba yetu Adam katika ile kesi ya mwanawe Habil na Kabil, imetusimulia matatizo ya kuua na dhulma za kuua, lakini ikaja kwa Nuhu, mtume wa kwanza aliyopelekwa kwenda kuzuia shirki, tukazungumzwa shirki. Shirki hatimaye waliokuwa washirikina Mwenyezi Mungu akawaangamiza. Sisi tunayekuja usoni tunatakiwa tujifunze kupitia kwa wale. Walikuja watu wa Shuaibu, walikuwa walafi sana wa mali, wako tayari mtu kumdhulumu haki yake. Mungu akawapelekea mtume, wakamwambia usitupangie namna ya kutafuta maisha, kama uwezi katika nchi hii hama, lanukhrijannaka ya Shuaibu au lataudunna fi millatina, hutaki nchi hii hama au uishi tunavyotaka sisi. Wakubwa hao wanasema ambiwa mtu hama, sasa niende wapi? Utajua mwenyewe pa kwenda. Shafahamu eh? Hawa wote hawa sisi kwetu ni darsa, ndivyo anavyotwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walaqad jaa, anasema tilka alqura, hiyo ni miji, nakusu alaika min ambaiha, tunakusimulia wewe habari zake zilizotokea. Ai tilka alqura almadhkura, nakusu alaika ya Muhammad baadha akhbariha, baadhi ya habari zake, wama hasala li ahliha, na kilichotokea kwa watu wake, Minal khasfi, wengine walididimizwa katika ardhi, warajfati, wengine wakatokewa na tetemeko la ardhi, warajmi bilhijara, wengine wakapigwa mawe katika watu waliopita. Kwa nini Mungu alifanya hivyo? Liyutabara au liyaatabira bidhalika, ili aweze kuzingatia kwa tukio hilo, man yasmau, yule anayeyasikia maneno haya. Sawa, liyaatabira, ili aweze kuzingatia, man yasmau wa ma hadatha, na yale yaliyotokea, ahawalu wa afdhau, yaliyotokea yalikuwa mazito na magumu, basi watu wanatakiwa wazingatie. Wajaa firaunu wa man qablahu walmu'tafikatu bilkhati'a fa'asaw rasula rabbihim fa'akhadhahum akhadhatan rabiya inna lamma tagha alma'u hamalnakum fil jariya linaj'alaha lakum tadhkiratan. Lile Mungu amelifanya ili kutukumbusha sisi, linaj'alaha lakum tadhkiratan, tukio lile kwenu liwe mawaidha, lakini wataiyaha udhunun wa'iya, na lihifadhiwe lile lisije likapotea. Kuna watu wa Nuhu waliangamizwa, kila taimu ulihifadhi hilo. Tunakwenda pamoja eh? Tayib, anasema walaqad jaatuhum rusuluhum bilbayinati, hao walioangamizwa si kwamba hawakupelekewa mitume, walijiliwa na mitume yao na miujiza mbalimbali, bilmuujizati walhujaji alqati'ati fama kanu liyu'minu, lakini pamoja na miujiza hiyo bado hawakuamini. Bima kadhabu man qablu, ndio kwa kile ambacho walichokikadhibisha wale waliotangulia kabla yao. Anasema hivyo subhana, walaqad jaatuhum rusuluhum bilbayinati fama kanu liyu'minu bima kadhabu, hawakuwa wenye kuamini kile walichokikadhibisha, ndiyo min qablu, hapo kabla. Si walitangulia huko wakakadhibisha, wakaletwa watu wengine na wao hawakuamini, wakaadhibiwa. Wakaletwa watu wengine na wao hawakuamini, wakaadhibiwa, mpaka tumefika sisi leo. Sasa Mungu anatutaka tuwaidhike na yaliyotokea kwa wenzetu. Tunafahamiana? Tayib. Kadhalika yatba'u Allahu ala qulubil kafirin, katika hali kama hii Mwenyezi Mungu ataendelea kugonga mihuri ya upotevu katika nyoyo za makafiri, kwa sababu makafiri hawataki kuamini kwa inadi, sio hawaujui ukweli na haki. Na kama mtu hataki kuamini kwa inadi, Mungu anamuacha huko anakotaka. Tunafahamiana eh? Tayib. Inadi bwana. Wama wajadna li aktharihim min ahadin, Mwenyezi Mungu anasema walio wengi katika ulimwengu, pamoja na kwamba tuliwapelekea mitume, hatukuwakuta wenye kukumbuka yale makubaliano yetu uko kabla hatujaletwa katika dunia. Zilikusanywa arwahi zote, roho zote zina umri mmoja, hakuna roho kubwa wala ndogo. Zote Mwenyezi Mungu alizikusanya akaziuliza, alastu birabbikum, mie sio Mola wenu, sio Mungu wenu? Wakasema bala. Kwa nini usiwe wewe? Wewe ndio Bwana wetu, wewe ndio mlezi wetu, wewe ndio unayestahiki ibada zetu. Lakini walipokuja duniani, walio wengi ahadi hiyo Na makubaliano hayo waliyatupa huko huko, huku wamekuja wanaishi kivyao vyao. Tumefahamiana? Ndiyo Mwenyezi Mungu anasema wama wajadna, hatukukuta liaktharihim, kwa wengi katika wanadamu, min ahadin, kuishi na yale makubaliano ambayo tulikubaliana nayo kabla hatujawaleta katika duniani. Wa in wajadna aktharahum lafasiqin, kwa hakika tumewakuta walio wengi ni wahuni, wametoka katika ile twaa. Tunakwenda pamoja eh? Wama wajadna li aktharihim, hatukukuta kwa walio wengi, min ahadin, kuwa wanaishi na yale makubaliano. Wa in wajadna, ay ma wajadna aktharahum, hatukuwakuta walio wengi ndiyo. Wa in wajadna aktharahum, isipokuwa tumewakuta walio wengi, la fasiqin, ni wahuni waliotoka katika twaa ya Mwenyezi Mungu. Ay ma wajadna li akthari nnasi min wafai lilahadi, hatukuwakuta wenye kutekeleza ahadi tuliyokubaliana huko, bal wajadnahum, bali tumewakuta kharijina ani taa, wako nje ya taa ya Mwenyezi Mungu, wal imtithali, na wako nje ya kutekeleza amri za Mwenyezi Mungu. Qala Ibn Kathir, wal ahadu, ahadi alladhi akhadhahu, ambayo Mungu aliichukua, huwa ma fatarahum, ni ile aliyowaumbia alaihi kwayo, Kullu mauludin yuladu ala alfitra, hiyo ambayo toka huko. Wa akhadhahu alaihim, akaichukua ahadi hiyo dhidi ya juu lao, fil aslabi, katika migongo ya baba zao, annahu, kwamba yeye Allah rabbuhum, ndiyo mola wao, wa malikuhum, na ndiyo mtawala wao. Fakhalafuhu, wakenda naye kinyume katika makubaliano hayo. Waabadu maa Allahi ghairahu, wakaabudu pamoja na Allah vingine visivyostahiki kuabudiwa. Sawa, bila dalili, hivyo wanavyoviabudu hawana dalili yoyote, wala hujjatin, wala hawana hoja yoyote, min aqlin wala shar'in, hawana hoja hata ya kiakili wala ya kisheria hawanayo. Thumma ba'athna min ba'dihim Musa biayatina ila fir'auna wa malaihi fadhalamu biha. Anasema subhanahu wa ta'ala, baada ya yote hayo tukampeleka Musa min ba'dihim, baada ya nyumati na mitume waliotangulia, biayatina, tukamuambatanisha na miujiza yetu, ila Firauna, tulimpeleka kwanza kwa kiongozi. Idhhabu ila Firauna, kiongozi ndio anayeweza kulifanya taifa liwe taifa la Mungu, na anaweza kulifanya taifa lisiwe taifa la Mungu. Ndio maana Mwenyezi Mungu anawatuma mitume kwanza wakazungumze na wakubwa katika ulimwengu, kwa sababu mkubwa akikubaliana na yule mtume, basi kazi inakuwa nyepesi tu. Ushafahamu eh? Lakini mitume wote wamepata vikwazo kutoka kwa nani? Almalau. Sawa? Shuaibu almalau, Luti almalau, Nuhu almalau, Ibrahim almalau, Musa almalau, wakubwa. Subhanallah. Waqala Musa ya Firaun thumma ba'athna min ba'dihim Musa, tukampeleka baada ya hao Musa ila Firauna. Ametajwa Firauni si kwa maana ndio alokusudiwa kupelekewa mtume peke yake, eh? Yeye alikuwa na mamlaka Kwa hivyo ujumbe uanze kufika kwake, kama tunavyosema kwamba angelitengenea Firauni, walio katika utawala wake wote wangelikuwa Waislamu. Umefahamu eh? Wangelikuwa katika twaa. Ndio maana Mungu akamwambia idhahabu ila Firauna. Kupitia maneno haya tunasema taifa lolote linaweza likawa la Mungu kama kiongozi atakuwa mtu wa Mungu, na taifa lolote linaweza likawa la shetani kama kiongozi atakuwa shetani. Iangalieni leo Saudia, eh? Hatuwasifu sana wale wafalme waliopita kwamba walikuwa na Mungu hata hivyo, lakini sasa hivi amekuja mfalme Abdallah. Ile michezo ya wale masnoni ni wale wanaocheza cheza uchi wale, sasa hivi kila mwezi inafanyika Saudia. Kuna ligi ya mpira kule Saudia sasa hivi inakamata nafasi ya 3 duniani. Unaweza ukashangaa imekuwa lini eh? Baada ya Uingereza, Spain, ligi ya Saudia sasa hivi. Umefahamu? Ma TV yale ma MBC sijui madude gani ya kifirauni yote ni ma TV ya Kisuudia. Unajua kwa sababu gani? Kwa sababu ya Abdallah yuko pale. Abdallah. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapowapeleka mitume, kwanza anawaangalia hawa wakubwa, hawa wakubwa hawa wakikubali kuwakubali wale mitume, dini itasimama vizuri, lakini wakikataa wao, dini inasimama kwa uwezo wa Allah. Lakini kwa kweli wale waliokuwa katika taifa hilo wanapata mashaka makubwa. Idhhabu ila firauna innahu tagha fakul hal laka ila antazaka. Haimaanishi kwamba katika nchi ile aliyopelekwa Musa alikuwa mkorofi Firauni peke yake, eh? Walikuwa wengi, lakini kwanza kiliangaliwa kichwa. Tunarudia kusema taifa lolote ikiwa mfalme atakuwa ni wa Mungu, na watu wa taifa hilo watakuwa ni watu wa Mungu, na ikiwa mfalme si mtu wa Mungu, basi hawawezi kusimama walio wengi katika mamlaka ya Mungu. Tumefahamiana sahihi? Subhanallah. Thumma ba'athna min ba'dihim Musa biayatina, tukampeleka ila Firauna wa malaihi, pamoja na wale wakubwa wenzake. Fadhalamu biha, ile miujiza hawakuitendea haki, wakaikataa, wakasema uongo, wakasema uchawi. Wanamwambia Musa, unakuja wewe na ndugu yako Haruna bisihirikuma, na uchawi wenu Wao wanaiangalia dunia, Firauni na watu wake wanaiangalia dunia, mwisho wanaambizana yuridani an yukhrijakum min ardhikum bisihirihima. Wanachokitaka sio kueneza neno la Mungu, hawa wanataka kututoa madarakani. Yani watu akili zao ziko katika madaraka, kama alivyozaliwa aliambiwa wewe lazima uishi katika madaraka vile. Watu akili zao ziko katika mali, kama aliambiwa wewe hastahiki kuishi maskini. Sijui kawaambia nani hayo eh? Allahu akbar. Thumma ba'athna min ba'dihim Musa biayatina ila Firaun wa malaihi fadhalamu biha. Mungu anakwambia wewe, fandhur, ebu kaa uzingatie, kaa utadabbar, kaa ufikiri, kaifa kana aqibatul mufsidina, awa mafisadi akina Firauni na wenzao mwisho wao ulikuwaje? Sasa kama unauridhia mwisho huo, na wewe ishi kama alivyoishi Firauni. Ukiwa mfalme na wewe ishi kama alivyoishi Firauni. Ukiwa tajiri na wewe ishi kama alivyoishi Firauni na Karuni. Ushafahamu eh? La, ukiuona mwisho huu mbaya, Mtake, mkumbatie, mpende, ishi alivyokuja Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nadhani inshallah wakati wetu umemaliza. Wakala Musa ya Firaun inni rasulu min rabbil alamin. Musa anasema mimi ni mjumbe niliyotetwa kutoka kwa Bwana wa viumbe wote. Haqiqun, ni hakika kabisa, ni ukweli kabisa. Ala alla aqula ala Allah, kwamba mimi sina haki ya kumsemea Allah illa alhaqa. Haki yangu ni kusema haki, Sina nafasi ya kumsemea Mungu uongo. Qad ji'tukum bibayinatin min rabbikum, nimekujilieni na ushahidi unaotoka kwa Mola wenu. Fa arsil ma'iya bani Israila, waache bani Israila niondoke nao. Qal, Firauni kwa kibri na jeuri akasema, in kunta ji'ta biayatin, ikiwa wewe umekuja na miujiza, faati biha, ebu ilete tuione. In kunta minasadiqin, kama wewe ni katika wakweli. Anasema Mwenyezi Mungu, fa alqa aswahu, muujiza wa kwanza Musa akaangusha fimbo yake. Fa idha hiya thu'banun mubin, ukitahamaki fimbo ile ile limegeuka joka wazi wazi. Wanazaa yadahu, alafu akatoa mkono wake kutoka katika chini ya kwapa. Fa idha hiya baydhaun linnadhirin, ukitahamaki umekuwa mweupe, ule mkono unang'ara kama fedha. Qala almalau, wakasema wakubwa, min qaumi Firauna, katika watu wa Firauni wanajipendekeza kwa bwana mkubwa. Wakati mwingine wale waliomzunguka bwana mkubwa wanakuwa wakorofi kuliko yule bwana mkubwa mwenyewe. Umefahamu? Wakati mwingine wale wapambe wale ndio hatari. Kwa hivyo hapa wapambe wanaonyesha uhatari wao, ndio walioanza kusema inna hadha la sahirun alim. Firauni mheshimiwa, huyu ni mchawi tena amebobea. Shafahamu? Yuridu an yukhrijakum, huyu anataka watoeni nyinyi, min ardhikum, katika ardhi yenu. Famadha taamurun, mnatoa maagizo gani? Tayari washatengeneza mazingira ya kumfanya bwana mkubwa aende sambamba na wao, Kwa sababu wanaamini akianguka yule na wao ule mchuzi mwekundu ushawaocha, ushawaacha. Umefahamu? Kwa hivyo hawakubali hawa wapambe hao hatari. Oh. Qala almalau min qaumi firauna, wakubwa katika watu wa Firauni wanasema inna hadha la sahirun alim. Yeye anasema haqiqun alla aqula ala Allahi illa alhaqa, mimi ni mjumbe wa Mungu na ninasema kwa uhakika sina haki ya kumuongopea Mwenyezi Mungu. Wapambe wanasema huyu ni mchawi, tena anachokilenga hasa an yukhrijakum min ardhikum, kuwatoa katika madaraka ya nchi yenu. Yani nchi ishakuwa mali ya akina Firauni, Famadha taamurun, sisi tunakusikilizeni. Angalia hiyo famadha taamurun, Imekuja kama wale wakubwa wako wengi, kumbe ni Firauni. Lugha ya heshima hiyo, Mnasemaje wazee? Tunakusikilizeni sisi, lakini huyu ni mchawi. Wapambe hao. Jua limekwisha, inshallah Mungu atuwafikishe tuje kuendelea kesho. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atie nuru ya imani katika nyoyo zetu, na tunamuomba Mwenyezi Mungu watoto wetu awaongoze katika twaa. Tunamuomba Mwenyezi Mungu ahali zetu awathibitishe katika twaa. Tunamuomba Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala awasamehe mashehe zetu waliotangulia mbele za haki na wazazi wetu waliotangulia mbele za haki. Leo tuna mwanadarasa mwenzetu hapa amezikwa leo Muyuni. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala Mkusanyiko wa darasa letu hili, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amsamehe matelezo yake, ampokee kwa mikono ya rehma, alijaalie kabri lake kuwa raudha min riyadhil janna, amfahamishe zile hoja za kujibu kaburini, lakini ampe uchangamfu na wazungumzaji waliowema katika kabri lake. Tukakutane naye mwanadarasa mwenzetu kama wanadarasa wengine wenzetu waliotangulia, tukakutane nao katika pepo za Firdausi. Allahumma ya Rabbi ghfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wala taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu rabbana innaka raufur rahim birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.